Gumu, lakini jukwaa limekuwa lepesi kwa sababu ya vibe, ngoma za vibe. Kila siku nimekuwa nikiwaambia wasanii, au mziki sio lazima ujumbe peke yake. Mziki ni pamoja na ladha. Weka ladha, watu wa enjoy, watu wa fly. That is the maana unaona inakuwa kwangu ni rahisi kufunika kwenye show. Nimeimba mapiano ambayo inaitwa Kanyaga Twende, ambayo ni ngoma ya msanii wangu Snopa Big Samdadi. Nyimbo ambayo inafunika mapiano zote zilizotoka. Wametoa mapiano wasanii wengi sana. Wametoa huyu Damian Soul, si nani, Diamond, Harmonize, nani, wote wametoa mapiano. Lakini hii ya mapiano nilotoa inafunika zote na imefunga mstari wa mapiano zote. Zote walizotoa wale wasanii ni mavi matupu. Hii ndio mapiano imefunga mstari, Kanyaga Twende.
Harmonize anajiita teacher wa piano, unazungumziaje kuhusu hilo?
By the way, watu
Kama anajiita mtu yoyote anaweza kujiita, hata Arnold Schwarzenegger ni yeye anajiita, asubirie aitwe, watu ndio wamuite, au sio bana? Lakini mimi nachoamini ni kwamba sisi tunatoa ngoma zetu kwa idea zetu, yeye anapiga remix. Sasa teacher ni yeye au wale ambao wameanzisha?
Baba Levo, mara ya mwisho kufanya interview na wewe ulisema kwamba Harmonize hawezi kwenda kufanya tour yoyote Ulaya ya kimziki, lakini tumeona juzi ameondoka na ameondoka na msanii wake Ibra.
Yeah.
Sasa unaweza ukaikanusha kauli yako ama unaweza ukaisupport?
Kwenda Marekani, hata Saida Karoli anakwenda, unaenda kuenjoy, au sio bana? Twala tunataka hizo show alizopiga aposti namna alivyojaza watu. Wazungu wakasikiliza uhanangwa. Aposti watu walivyojaa. All in all, kwa mimi kama akifanya vizuri I'm happy, au sio bana? Hizi ni changamoto kwenye mziki, kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo mimi nachokisema, nazungumzia mimi soon natoa EP yangu ambayo imeshirikisha wasanii wote wakubwa wa Tanzania, lakini pia nimepata bahati kupitia Diamond Platnumz, nimempata msanii pia wa nje mmoja. Yeah.
Ili msanii mchanga anayekuja aweze kusimama, kwa sasa hivi watu wanaamini lazima apitie katika lebo kubwa. Wewe umeamua kumshika mdogo wako huyo hapa ambaye ni msanii wako. Una mikakati yote ambayo umepanga kuhakikisha kwamba anaweza akasimama kama vile ametokea katika lebo nyingine ambapo wengine wanafanya?
Yeah. Snopa ni msanii wangu, nimemsainisha mkataba, nafanya naye kazi. Naamini kupitia mikono yangu nitamfikisha sehemu ambapo ataweza yeye mwenyewe kutembea yeye mwenyewe. Sio lazima umtoe mpaka aende mbali, hapana, lakini ukimsogeza sehemu watu wakamuona, watu wengine wakampenda, wakamtaka, anaweza kwenda kufanya kazi na watu wengine pia. Mimi sio kama wale ambao msanii akitoka kwao wananuna, hapana. Mimi ukimchukua msanii wangu, naona msaada wangu umemfikisha sehemu pazuri, aende. That enough.
By the way, watu walitegemea kuwa utatoa Senzela Nyoka ambayo msikia RAYVANNY, lakini haujamtoa mtoa mapiano. What's up?
Yeah, mimi sijatoa wimbo. Kanyaga Twende ni wimbo wa Snopa featuring Baba Levo. Mimi natoa ngoma yangu mimi mwenyewe nikiwa nimemshirikisha RAYVANNY. Natoa nyimbo mbili, zote nimemshirikisha RAYVANNY. Nina nyimbo 7 zote nimefanya na RAYVANNY.
Okay.
7. Kwa hiyo nachagua katika zile nitoe mbili kwa pamoja and then maisha mengine yaendelee.
Okay, moja.
RAYVANNY ni rafiki yangu na ndio maana namshauri kwenye mambo mengi sana ya maisha yake na kila kitu. Hata kumuoa Paula nimemzuia asimuoe Paula mpaka hakikishe kuona kichwa cha Paula kimetulia. Kwa sababu moja, Paula bado anakontroliwa na mama yake. Ili mwanamke aweze kuvumilia nyumba, lazima atoke kwenye akili ya mama yake, arudi kwenye akili ya mme, amsikilize mme wake. Ukiwa na mwanamke ambaye hakusikilizi wewe, anamsikiliza mama yake, hilo ni tatizo, asioe.
Yeah, kweli. By the way, uliposti kitu kwenye Insta story yako, kitu ambacho watu wametafsiri kuwa umetupa dongo kwa Mwakinyo kuwa anapigana na wazee na ndio maana anashinda. Hii imekaje?
Mwakinyo ni bondia wetu wa Tanzania na tuna haki ya kumchallenge. Tuna haki ya kumchallenge, asikimbie kimbie kwamba sio anakimbilia huku na huku, au sio bana? Tunamchallenge ili aongeze juhudi, awe na uwezo, kwa sababu mimi ninavyoona Twaha Kiduku anaweza kumpiga Mwakinyo, kwa mimi ninavyoona, au sio bana? Kutokana na mfumo. Shindano la juzi hapa Mwakinyo ameshinda, refa ndo ameamulia. Ule ushindi ule siutaki mimi. Ule ushindi wa vile siutaki. Refa acha mtu apigwe ashindwe, umuone kabisa mtu ameshindwa. Tumeona Marekani mtu anapigwa, anaanguka, baadaye ananyanyuka anashinda. Yeah. Sasa Mwakinyo ule ushindi wa vile dakika mbili tu kampiga mtu, refa kashakuja kuamua, Mwakinyo kashinda. Ule ushindi wa vile hatuutaki.
Ukiwa kama shabiki wa Yanga, komenti yako kwenye jezi za Simba ni ipi?
Jezi za Simba ni jezi ambazo zimefanana na vitu vingi sana. Kuna jezi zimefanana na mijusi, zingine zimefanana na mazabibu, Zingine mazambarau. Ni watu wamefananisha vyakula. Na hii ni kwa sababu ya mdhamini wao anatengeneza mambo ya juice.
Wakati jezi zinatoka, endelee.
Mwambwamwe. Mwambwamwe.
Wakati zile jezi zimetoka za Simba, kaonekana unasema kwamba zile jezi Simba wamekopi Tunisia, kuna timu inaitwa Kapa, kitu ambacho si sahihi. Kapa ni kama wadhamini tu kwenye jezi. Ulikosea au makusudi?
Wameni edit, nilisema timu inadhaminiwa na Kapa. Ila watu wamenikata ionekane kwamba ni Kapa. Nimesema ni waandishi wa habari ambao hawana weledi, wameniedit kwamba nimesema ni jezi za Kapa, timu inaitwa Kapa. Nilisema timu inadhaminiwa na Kapa. Acheni editing. Never ever. All in all, I'm good. Nawapenda sana ndugu zangu. Wiki ijayo na sign udhamini mwingine, ubalozi mwingine. Mwambieni Mwijaku aache kusaini ubalozi wa laki nane nane. Atasaini sana alafu hela hakuna. Mwaka wake wa kuzaliwa sasa itakuwaje?
Kumbe ile ni mwaka wake kuzaliwa.
Yeah. Sijasema ni nani, unajua?
Ah, tuna ndio.
Tunakuwa ni watata. Alafu huku chini karibu na makalio tena kuna jina lingine kwamba hilo kalio linaitwaje ile kalio? Foundation.
Foundation.
Kwa kweli watamaliza. Alafu sasa nawapeni exclusive.
Ndio.
Zile jezi za Simba wamekopi kutoka kwenye timu ya Tunisia inaitwa Kappa.
Ndio.
Nendeni mkagugo sasa hivi, kaangalieni hizo jezi zilitumika mwaka 1999.
Kwa ni za zamani.
Timu inaitwa Kappa. Nendeni. Au ngoja, simu yangu sinayo hapa. Ngoja niwaoneshe. Tuna Google. Kuna shida gani? Ngoja niwaonyeshe hapa. Timu inaitwa Kappa, Simba wameenda kukopi. Wewe nakuja tena website za mkeka. Simba wapata hizi hapa jezi. Umeziona hizi? Kappa hawa hapa.
Ndio.
Umeona jezi hizi hapa?
Ndio. Ndio.
Si ndio jezi hizo, si ndio hizo?
Ndio.
Ni zenyewe sio zenyewe.
Mwenyewe.
Si ndio zile zile? Wamekopi, si ndio hii Tunisia Kappa?
Tunisia ndio.
Sasa mmeona. Kwa sasa Simba ni kazi yao ni hiyo hiyo. Ni kunyankula nyankula mara huku anakopi kopi vitu na nini. Da Young African tuko vizuri na tunawasubiria. Tushawaambia tunachukua kombe kabla timu 10, mechi 10 hazijachezwa.
Lakini jezi zimetengenezwa
Basi
Mbona sasa hivi Diamond hajatengeneza nyimbo kabisa ya
na Vunja Bei.
nani?
Diamond ya Simba.
Kutengeneza nyumba Diamond ilikuwa bado kidogo sana. Kidogo. Basi ni sila.
Lakini Baba Levo.
Na macho matatu, maana sasa hivi tunakuona una
Jamani.
Nina simu aina 70, nabadilisha kila siku. Mimi nauza nanunua, hata gari yangu naweza nikauza nikanunua nyingine kwa sababu I have power. Nina hela, ninaweza kubadilisha, niko karibu na tajiri, why not? Bado mtaniangusha wa ndugu zangu.
Lakini umeziandama sana jezi za Simba kati tajiri Vunja Bei ndo kazitengeneza.
Mwijaku ndo kasema Simba watatoa jezi, Yanga mmetoa taulo.
Nani amesemaje?
Mwijaku akasema Simba wanatoa jezi, Yanga mmetoa mataulo.
Yanga hasa Mwijaku ni nani?
Wametoa mataulo.
Simba pale. Mwijaku si hanangwa. Wanaangalia sasa, chukue gari, chukue gari, chukue gari.
Iko wapi hiyo gari? Iko wapi?
Chukue gari. Hii inaitwa macho manne wewe dada. Toka toka toka.
Hao macho manne.
Zoom macho manne. This is a ni manne kijana. Una wasiwasi gani? Hizi ndo gari ambazo na kuna watu kama wanataka yeah, baba Levo. Mimi nikiamua kuuza nauza, nikiamua kununua nanunua kwa sababu I have money na mimi nafanya biashara, ni mfanya biashara. Mbona mnanifuatilia maisha yangu? Eh?
Shilole anakuambia usije kuweka bondi.
Nyie mnatembelea pikipiki alafu bado mnani. Kuweka bondi nikiweka sina tafuta hela mimi, yeye ametoa hata shilingi 10. Gari yake Shilole nilikuwa nikiigusa, kuipeka tu sehemu ni kelele, anapiga kelele, ananitangaza mji mzima. Na Shilole mimi na kuna siku tutakuja kukorofishana naye bonge mkubwa.
Lakini si ulisema sio bonge?
Bwana sari yako ndio hii hapa.
Si nani Shilole?
Si ukasema tu ana nini sijui.
Sasa mtu kama alimpa mtu hela, unaweza bonge kupewa hela usiseme bonge, unaweza
Ulipewa hela.
Unataka kusema kwamba alikupa hela?
alinipa fedha, sasa utafanyaje kiongozi?
Shilingi ngapi?
Na mimi nikishachukua fedha 40,000 tu nimtangaze kama sio bonge.
Alikupa shilingi ngapi?
Mambo ni mazuri sana. Basi sasa Siboko maliza basi wewe. Nije chukue fedha.
Maliza kwanza huko.
Wale nyoro tuko kesho tutakuwepo hapa. Nataka niwaoneshe kesho naona naigonga ile ngoma ambayo ya mapiano ambayo imefunga mstari wa mapiano Tanzania. Niliwaambia ni mle kwenye ile ngoma nimeimba kila aina ya mapiano. Cheza mapiano ngi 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 ngi, rudi kushoto, pam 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 pam, kulia. Den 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 den. Nimegonga mapiano zote.
Watu wanasema haijatembea Baba Levo.
Sasa wataimba nini wasanii wengine?
Haijatembea Baba Levo watu wanasema.
Ni sawa, kwani ngoma zinatembea hivyo kidogo kidogo inaenda. Au sio? Kwani mimi nimekuwa Diamond kama ukitoa leo ndo basi imeshafika mpaka Tunisia? Hamna. Tunatoa hivyo kidogo kidogo itakwenda. Ngoma zangu zote zinaendaga hivyo na nashukuru Mwenyezi Mungu tunafanya vizuri.
Watu wanajiita maticha, wengine ma lecture, wewe ni nani sasa?
Tutakutana kesho bwana. Ah, mimi ni fundi manyumba, umemsahau babu. Mwambo hapa, mara nikandamiza bia. Niacheni ile biliani bwana. Tukutane kesho ndugu yangu kwenye nani press. Habari. Nini ndani baba?
Nayo.
Tunaijua tabia yako. Tulia utoke nalo.
Gari na vumbi.